Niendelee kuwasisitiza, Ofisi ya Waziri Mkuu haitapokea tena taarifa nyingine yoyote na ya namna yoyote nje ya mfumo huu, na hasa wakati wa kupima utendaji wa sera, uratibu wa pamoja na uandaaji wa taarifa ya ilani ya uchaguzi. Hatutapokea mahali popote nje ya huu mfumo wa uratibu. Hatutapokea utekelezaji wa taarifa za maagizo ya viongozi wakuu nje ya mfumo huu. Kwa hiyo mtu ambaye hatataka kujishughulisha na huu mfumo atajiexpose kwamba yeye hayuko pamoja na sisi katika uwajibikaji wa pamoja na uratibu ndani ya serikali. Sasa mimi sijafurahishwa sana na taarifa ambazo niko nazo hapa. Niwapongeze sana wenzetu wa mikoa kwenye utumaji wa taarifa ya mpango kazi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mikoa yote 26 wameshaingiza kwenye mfumo tayari. Hongereni sana makatibu utawala wa mikoa, na salamu hizi mwapelekee wakuu wa mikoa wote. Mmefanya kazi nzuri. Lakini tulipokuja tupate taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2020 2021, mikoa 25 imeshatekeleza isipokuwa mkoa mmoja tu wa Njombe ndio hawajafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa Njombe, na sio kuwaomba, tuwaagize kutekeleza kazi hiyo haraka sana. Lakini kwa utekelezaji wa pamoja wa mikoa ni asilimia 99.9. Hongereni sana sana viongozi wote ambao mmekuja kutoka mikoa. Kazi sasa iko kwenye wizara. Makatibu wakuu mko hapa. Taarifa ni mbaya, sio nzuri. Na nitasema kwa kweli, lazima niseme kwa sababu maagizo haya ni maagizo ya ofisi ya Waziri Mkuu, na yakishakuwa maagizo ya ofisi ya Waziri Mkuu sio ya kwangu. Mimi ni msaidizi tu ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Waziri mwenye dhamana ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ni Waziri Mkuu mwenyewe. Kwa mujibu wa katiba ndio aliyepewa mamlaka ya kuratibu na kusimamia utendaji wa kazi wa serikali wa kila siku. Mpango kazi wa ilani ya uchaguzi 2021 2020 2021, toka tumeanza kuagizana tuanze kuleta taarifa, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa hamjaleta, na taarifa ya utekelezaji pia hamjaleta mpaka sasa. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, mpango kazi hakuna, wala taarifa ya utekelezaji hakuna. Ofisi ya Wizara ya Kilimo hakuna mpango kazi wala taarifa ya utekelezaji, business as usual. Ofisi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wizara tuseme hiyo sasa, hizo zote ni wizara. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, mpango kazi umeletwa, taarifa ya utekelezaji hakuna. Nishati hakuna mpango kazi wala taarifa ya utekelezaji. Wizara ya Katiba na Sheria, mpango kazi umeletwa, taarifa ya utekelezaji hakuna. Wizara ya Mambo ya Ndani hakuna mpango kazi wala taarifa ya utekelezaji. Chilo, unanitizama hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, naona umenigeukia kweli kweli. Hakuna Wizara ya Mambo ya Ndani mpango kazi wala taarifa ya utekelezaji haipo. Wizara ya Maliasili na Utalii, mpango kazi umewasilishwa, taarifa ya utekelezaji hakuna. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia hakuna mpango kazi wala taarifa ya utekelezaji. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mpango kazi umeletwa, taarifa ya utekelezaji hakuna. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hakuna mpango kazi wala hakuna taarifa ya utekelezaji. Na Mheshimiwa Paul Gekul hapa unanitizama tena. Sasa sijui hicho kicheko Paul Gekul ni cha masikitiko najua. Hakuna. Ukitoa wizara hizi, wizara nyingine zote ambazo sijazitaja hapa, Ofisi ya Rais Ikulu imewasilisha mpango kazi, imewasilisha taarifa ya utekelezaji.
Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma imewasilisha mpango kazi, imewasilisha utekelezaji. Ofisi ya Waziri Mkuu imewasilisha mpango kazi, imewasilisha utekelezaji. Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji imewasilisha mpango kazi, imewasilisha utekelezaji. Wizara ya Fedha na Mipango, mpaka Wizara ya Fedha inayotupatia fedha imewasilisha mpango kazi, imewasilisha taarifa ya utekelezaji. Tuliopokea fedha hakuna mpango, hakuna utekelezaji. Haya, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imekamilisha mpango kazi, taarifa ya utekelezaji. Mifugo na Uvuvi the same, imewasilisha mpango na taarifa. Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari imewasilisha mpango. Kwa hiyo hizi wizara ambazo sijazisema hizi zote, mpaka ardhi mmekamilisha. Tatizo ni nini kwenye wizara ambazo hamjakamilisha hapa? Ninarudia kusema haya sio ya kwangu. Mimi ni msimamizi wa kiuratibu. Dhamana ya uratibu ni dhamana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi na timu yangu ni kuandaa taarifa kupeleka kwa Waziri Mkuu. Fortunately, mfumo unaenda kufanya nini? Unaenda kutu expose. Na sisi taarifa ya mwanzo ya mfumo tunaoenda kuitoa, wizara hizi hazija comply na utendaji wa kazi wa serikali, kwa maana ya uratibu na spirit ya serikali hii kufanya kazi kama serikali moja, huku tukizungumza.